Upo wewe?
Mimi mzima, sijui wewe.
Amani ipo, lakini nyumbani utokako huko.
Ah, nyumbani hivyo vya kukuchi kuna kucha.
Wakati unakuja hivi nikajua majani ya maboga anatembea, kumbe ni mtu.
Ah, kwa nikajua unanifananisha na majani maboga.
Yani hiyo nguo uloivaa hiyo mduara mduara wake na hicho kichwa chako nikadhani ndio boga sasa. Nilitaka nikimbie hapa kidogo nikimbie. We acha bwana.
Eh.
Bwana tuachane nawe bwana. Yaani mwenzako toka juzi kiuno kinaniuma. Jana nimelala mimi hapa tu. Nikiamka mimi hapa tu.
Kwa hapo unafanya mazoezi.
Yaani haya ni mazoezi. Haya ni mazoezi ninavyokuambia. Kiuno kinanisumbua upande wa mgongo, inapelekea kwenye filigisi, kwenye bandama kwa ndani kuna kitu unakisikia kama mfupa fulani unagonga kwenye moyo, unatokea hivi unatokea hapa, ndo kuna kitu kinaitwa koromelo kinatokea hapa kwa sababu ya hichi kiuno kinavyonisumbua hapa.
Mwenyekiti hauishii vituko wewe.
We acha, we acha. He.
Haya mwenyekiti.
Na hii hali ni mbaya sana, inapelekea mpaka vijana wengi wanapata ulemavu sasa. Kuna kijana mmoja anaitwa Konokwa. Konokwa Chongo anakaa hapo mbele hapo. Huyu bwana sasa hivi ni kilema kabisa yani. Yaani sasa hivi hatembei, yani anasota kwa sababu ya hii tu. Tunaendekeza sana alafu hatufanyi mazoezi.
We.
Umesuka sijui ni vitunguu hivyo, sijui ni viteje. Sasa hivi unapiga shadow, mwanya umekaa vizuri maana mwanya wako ulikuwa mama, sasa hivi kidogo umetanuka.
Ah, mwenyekiti hivyo hivyo tunashukuru Mungu siku zinapita. Ila yule bwana sasa hivi kawa mbogo.
We, amekuwa mbogo.
Sana.
Uchawi upo. Kabadilika kabisa bwana, mapembe yamemtoka hivi kabisa. Wewe bwana, uchawi upo.
Ah, mwenyekiti sio hivyo bwana. Yaani yule mtu sasa hivi ndani ambiliki asikiki.
Ah, umenishtua. Nataka nikwambie na mganga wangu mmoja huyo hatari sana. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mara 8 yake sasa.
Sana. Yaani najuta hata kumleta kule kwako. Yaani nilivyomleta kule ndo kama nimemwambia zidisha mwenyekiti.
Huyu baba anaitafuta nini serikali huyu? Sasa hivi sio mwenyekiti yule wa kipindi kile, sasa hivi nimebadilika. Kwa nini anawanyanyasa watoto wa kike? Nchi yetu inaongozwa na Mama Samia, eh? Sasa hivi wanawake mna nafasi yenu katika nchi yetu ya Tanzania. Na kufananisha na wale watu ambao wanaenda kupima ukimwi. Anaenda mwezi wa kwanza anapima ukimwi, anaambiwa ukimwi una. Anaenda mwezi wa pili huyo huyo anapima ukimwi, anaambiwa ukimwi hauna. Anaenda mwezi wa tatu anapima ukimwi, anaambiwa ukimwi hauna. Mwezi wa nne akiambiwa unao anaanza kulia. Si unataka mwenyewe namna gani bwana? Kwa sababu mimi nafika kipindi nakaa na Mama Samia, tunakaa hivi tunaongea mimi na Mama Samia. Tunajadili mambo ya unyanyasaji kwa watoto, unyanyasaji kwa wanawake, na kaniruhusu mimi. Yaani kasema bwana mimi nakuachia wewe kwa sababu wewe ni kamanda mkuu, mwenyekiti ambaye umedumu kwa muda mrefu katika mtaa wako. Kwa hiyo swala lolote likitokea nchi nzima mimi ndo linanifikia. Sio, umeelewa? Yaani swala likitokea nchi nzima linanifikia mimi ndo na tumu zangu. Nitamfunga huyu bwana huyu. Namna gani huyu? Kenge nini? Mtoka. Samani nilijua ni yeye, eh? Kwa maana hiyo nakwambia hivyo nina maana kubwa sana. Vipi mate?
Ah, hapana mvua manyunyu.
Mimi ndo nasimamia hayo mambo, eh? Yaani mwambie nakutuma. Yaani nakutuma leo kamwambie. Eh?
Hivyo mwenyekiti una chupa ya maji hapo?
Sina.
Maana umezi mate.
Hebu uliza maswali ya msingi. Serikali mimi. Unatania serikali. Kenge nini? Kuza hapa. Kichwa toka hapa. Kwa hiyo mume wako atakachokwambia chochote usisite kuja kuniambia.
Yaani kama bahati kuonana hapa. Nilikuwa naomba yule mtu muite kwa mara ya pili. Uongee naye mwenyekiti. Yaani naomba mwenyekiti unisaidie.
Sasa hivi sipokei rushwa. Sasa hivi nafanya kazi kwa haki na hakikisha serikali yangu na wanufaisha wananchi wangu ambao mmenichagua mimi. Na kwa taarifa yako kitu ambacho kijui, mimi sasa hivi nimekunywa maji ya bendera.
Ah?
Hey, yani ikachukuliwa sufuria kubwa, ikachukuliwa bendera ikawekwa katika sufuria, ikachemshwa vizuri ile bendera, ikatoa rangi ya kijani, nyekundu na orange. Nikaekewa katika glasi kwa wakati mmoja, nikajua juice ya pension. Nimekunywa hivi na ambacho kitu ambacho ukijui wewe, bendera ina chumvi chumvi.
Mwenyekiti kwanza samahani, umesema bendera na chumvi chumvi.
Hey, yani maji ya bendera na chumvi yale.
Hebu kwanza mwenyekiti nikukatishe. Umesema bendera na chumvi chumvi.
Hey.
Kwa hiyo sasa hivi tukiishiwa chumvi ndani tukakate kipande cha bendera tutie kwenye chakula.
Tia katika mboga.
Asante.
Wewe pikia afu utapata makofi yake.
Ah.
Sawa? Basi sawa, mimi naenda kwa Mzee Mbonde hapo kucheza bao kidogo, kuna kibao chao kile. Naenda kuwapiga mabao sasa hivi. Kwa hiyo wewe chochote kitakachoendelea usisite kunifuata, usisite kuniambia. Mimi niko na wewe na kuunga mkono na miguu yote na kuunga wewe pamoja na kichwa kitaka na kiwiliwili wewe chukua. Kwa hiyo tutazidi kuwasiliana. Sawa?
Mwenyekiti mimi nimekuelewa na mimi naelekea gengeni hapa nikaangalie vidagaa.
Akaangalia vidaga.
Sawa. Haya baadaye.
Maskini ya Mungu. Wanalima pale daga. Maskini ya Mungu, mtoto watu kanyooka. Alikuja huku kibonge kabisa, ni kingi sometimes eti kingi. Yaani watu mambo mengine yanaendelea haya. Takuja kufa.
Turudi majumbani kwetu, tusing'ang'anie huku tutakufa. Wewe kwani umeua kwenu? Mtoto watu jamani, mwangalie yani ile kama mjusi guruguja.
Mbona ameayosha muda wote nimekaa hapa na kusubiria mama mtu.
Nilikuwa na kazi.
Uko na kazi?
Ndiyo mama, kuna kitu aliniagiza.
Ah, wewe mpaka sasa hivi una depo za kuagizwa naye mbona kwa unanirushia?
Sinakaa kwa wazazi jamani, lazima niagizwe.
Au sio? Ah, sema angalia mimi mwenyewe mwanangu sipendagi depo kama hizo hapo, si unajua? Mimi nishawaga mtu kisa hivi hivi, si unanielewa zile?
Amna, haitajirudia tena.
Au sio? Twende hii, wewe unashika ndevu, angalia hizo ndevu hizo.
Kwa nini?
Hatari za shoti.
Eh.
Si unajua? Sasa sema nini? Leo mazingira yetu tunafanyaje sakata? San Siro naingia tuingie.
Nakusikiliza wewe. Niko fresh.
Au sio? Kwa hiyo umejishajikitilia ile kitu kile. Oh, mimi nimejipanga mwenyewe, si unajua?
Mwenyewe nimejipanga vile vile.
Ah, haya.
Yes, unajua ninavyokukubali.
Mtoto je mwanangu. Hebu nikiseta.
Hey! Aha, kumbe wewe mpumbavu ndo anakufanya unasumbua nyumbani.
Panya rodi.
Mimi sio panya.
Panya!
Mimi sio panya mwenyekiti.
Mama yangu mzazi nimekutana na panya.
Mwenyekiti sio panya mimi.
Ah, panya, panya hii.
Mwenyekiti sio panya mimi.
Panya.
Mwenyekiti, nyumbani kuna matatizo.
Ah, we panya. Ah, ni panya kuisha kazi, panya mtupu. Ni panya, ni wale wale.
Dadangu anapigwa.
Kwa hiyo mimi kama kuna matatizo mimi nani? Refari, mpiga sio kama niko naogopa. Nilipokuta panya kama naogopa sana, kwamba umenitisha sana. Nilikuwa tunakuweka katika target zangu nikupige roba moja hiyo ambayo itakufanya ukumbuke maisha yako yote. Eh? Haya, kuna matatizo gani kwenu?
Mwenyekiti, fanya haraka, dadangu anapigwa.
Sasa kama napigwa mimi nifanye nini? Haya, nakumbuka juzi nilifuatwa bana, kuna mwenyekiti, kuna mtu anampiga mke wake bondeni, nikaita shobo nikakimbia haraka haraka kwenda kumsaidia, kumbe nampiga bouncer, nikapigwa kule. Wananchi wangu mnashangilia, mimi napigwa. Na ndo haya najirudia, mimi nakujua vizuri na yule shemeji yako namjua vizuri, yule mvuta bangi nene nikapigwe. Unaona mimi sina roho, nina nyama za chuma mimi, nikipigwa siumii. Siendi. Yaani wewe nenda tu, siendi. Yaani nimekita miguu ya mbili siendi.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti.
Nini?
Tusaidie.
Kituo cha polisi upajui, lakini wewe mbona ng'ang'ania mwenyekiti nini? Ah, kuwa mwenyekiti wewe. Kuwa mwenyekiti wewe.
Sasa nitakuaje mimi?
Sitaki, sitaki. Yule mvuta bangi namjua, mimi nitapigwa. Atanipiga yule, sio mwelewa, atanipiga bure yule. Ah. Ile si ndo dada yako yule mweupe yule?
Ndio mweupe mweupe fulani hivi kama nilio fulani.
Mwembamba mwembamba hivi. Alafu nishe kumba namba ya simu ule. Hem, twende. Naonekana ushujaa wangu leo, twende. Twende. Piga kuni.
Kausha mwenyekiti.
Wewe.
Kausha.
Wewe.
Tulia mwenyekiti.
Nitakupiga na vidole. Nitakupiga na vidole. Wewe.
Dole leta mpige nani? Kafu nini?
Wewe, nitakupiga na vidole.
Mwenyewe dole nao mwanangu. Kausha ujue. Kausha mwenyekiti, kausha.
Nitakupiga na vidole.
Baridi.
Tulia.
Natoa.
Tulia, tulia, tulia.
Natoa. Baridi.
Tu. Sema ganzi sana udemu. Wewe demu ndo
Tulia. Punda milio. Mimi jambo lililotokea limenisikitisha sana. Nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa huu wa kitongoji hiki chote, jambo ambalo umelifanya wewe baba limenisikitisha. Kwa nini watu weusi mnakuwa mna roho mbaya hivi? Yaani unahisi mpaka moyo wako ni mweusi hivyo hivyo eh? Unampiga mtoto wa kike, unataka kumuumiza, unataka kumfanyaje huyu?
Mwenyekiti bwana, sikiliza bebi wako huyo bwana, wa kwangu wewe
Kaa kimya bwana. Nikiongea kaa kimya. Shenzi we. Umemkamata mtoto wako kama kuku na mnyonyoa manyoya yake kabisa, na nimekukuta umemfanya kikono kikono kwa kikono gani hapa?
sikataka mwenyewe.
Kaa kimya nikiongea. Fisi maji. Mtoto kama mishikaki ya vingunguti mwembamba hivi una yani wewe baba unatoa huruma wewe. Wewe ungemkuta kasimama na mtu huyu. Eh? Sasa kumbe unalijua hilo. Mtu anasimama upande wa mapenzi yake, anapambania mapenzi yake, anakupenda kwa dhati. Eh? Mtoto watu yuko tayari kufa kwa ajili yako, yuko tayari kupigana umie kwa sababu yako. Bado unakuja unampiga namna hii. Eh? Ungekuwa wewe ungekubali? Kwa nini tuna watoto wa kiume tunawakandamiza sana wanawake? Hivi inakuwa kwa nini watoto wa kiume tunawakandamiza sana wanawake? Kukufumania na kumpiga umpige. Sikuogopi Jose, nikazie jicho. Ba mdogo usinikazie jicho, mimi sikuogopi. Sikuogopi hata kama niko kwenu sikuogopi. Nasimama upande wa serikali. Sasa hivi watoto wa kike wana haki zao. Wanawake wana haki zao. Utafungwa utapotea mara moja mdogo wangu. Sitaki kukuona ukipotea, utapotea mara moja mdogo wangu. Mimi nilikuwa kama wewe. Na unakumbuka kabisa nishakula sana rushwa zako. Ila sasa hivi nimebadilika, nimekuwa kijana mstaarabu, na bahati nzuri mwenyekiti wenu mimi ni kijana ambaye bado kijana mdogo kama nyinyi, sio mzee. Inapaswa tusikilizane mwenzenu. Mimi kilichonikuta mpaka leo nimeamua nitulie na familia yangu, michepuko yote nimetupa mbali. Sasa kilichonikuta mimi ni hiki. Ehe. Hapa mmefika kwenye serikali. Mimi ni chombo cha dola. Na kwa taarifa yenu mimi naweza nikatoa malalamiko yangu nikampelekea Mama Samia na akayasikiliza. Wewe unajua unampatia wapi Mama Samia? Hiki cheo nimepewa na serikali, kwa hiyo inapaswa kusikilizwa kwa jambo lolote. Mmefika hapa, sitaki kuona ugomvi, sitaki kuona mtu anapaza sauti, tunaongea watatu na haya mambo yanaishia kwa sisi sisi watatu. Haya, niambieni kuna tatizo gani huko?
Mwenyekiti, kilichonileta hapa mimi nimemfumania mume wangu na meseji za mapenzi. Alafu namuuliza anakuwa mkali.
We bwana, anachokizungumza mkeo ni cha ukweli hicho? Hizo meseji za mahaba, meseji za mapenzi, mama mahaba ndindindi zimefuata nini kwenye simu yako?
Bora nikuelezee tu kisa kizima. Jana wakati tulipokuwa ofisini, mwenyekiti, mimi naona bora tu nikuelezee kisa kizima kilivyotokea. Jana hiyo tulipokuwa kwenye mishe zetu hizo za kimaisha. Unaona? Mimi kuna rafiki yangu simu yake ilisumbua betri. Sasa akanifuata, bwana naomba simu yako. Mimi nikatoa simu nikampa. Nilivyompa bwana yule katumia ile simu, alivyomaliza kanirudishia. Sasa alivyonirudishia mimi niko kwenye pirika za kimaisha. Kwa hiyo sikuangalia, nikachukua tu simu nikaweka mfukoni. Nilivyoweka mfukoni, baadaye nilivyorudi nyumbani nikachukua simu yangu nikaweka. Nikalala. Kama unajua mtu akisharudi kwenye mambo makazi ya makazi yetu.
Ndio, uchovu na vitu vingine, ehe.
Ikaingia message kwenye simu ya yule mtu ambaye nilimpa yule rafiki yangu ambaye alikuwa anachati naye. Bibi huyu kaiona. Kuiona ndo ananikurupusha usingizini. Mwenyekiti, kama ni wewe umelala umejichokea kama hivyo, mtu anakurupusha usingizini. Hivi huo ugomvi wake unakuwaje?
Aha. Sasa mimi nimewasikiliza. Na ugomvi wenu ni ugomvi wa mahaba. Mahaba ndindindi. Mapenzi, mahaba tinkuchukuchotae ndio ugomvi wenu. Sasa ugomvi kama huu haupaswi kutokea kwa watu ambao mko katika familia na watu ambao mmeoana, mmekaa miaka mingi sana katika ndoa yenu. Kwa sababu siku zote katika familia mwanamke ukimfumania mwanaume vinazungumzika. Lakini mwanaume akikufumania wewe mwanamke unaweza ukaachika. Sijui unanielewa? Nazungumza hivyo kwa maana nina maana kubwa sana. Kuna jambo limetokea juzi tu, masuala ya kuchokonoa chokonoa beti ndio akatokea Morogoro watu wakafa. Kwa sababu ya mambo ya kuchokonoa chokonoa mabeti. Kwa hiyo jamaa alikuwa sahihi, simu yake ilivyoharibika kamwomba mwanaume mwenzake, naomba nitoe taarifa kwa mtu wangu kuna 1 2 3. Hajakosea. Mimi mwenyewe kimenikuta jana kitu kama hicho.
Nina ndugu yangu anakaa Marekani huko. Sijui unanielewa? Yule ndugu yangu anapokaa Marekani beti lake likaribika, ikabidi azime simu kwa mtu anitafute. Bwana blaza, vipi Tanzania mambo yakoje, yako gudi? Namaliza kuongea naye usiku napigiwa simu, kumbe namba ni ya Obama. Sasa hivi naongea na Obama hivi, yani hivi. Live video call hivi Obama naonana naye. Nayo namba yake, sijui unanielewa? Kwa maana hiyo hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vinaongeleka. Kwa hiyo mwanamke unapaswa msamehe mume wako. Inapaswa muulize kwa ustaarabu, kwa unyenyekevu, nini kimetokea. Mume wako atakuelewesha tu. Tafadhali naomba msamehe mume wako, sawa?
Mwenyekiti, sio kwa huyu. Huyu heshima na mimi hana kabisa mume wangu. Tena ana dharau kubwa, anajua kabisa yeye ana mke nyumbani. Sasa mimi sijamzuia kuwa na mwanamke, lakini heshima ishike mkondo wake. Na anapojua mdau mimi narudi nyumbani, basi ya watu wake wapige stop kwa mimi saizi narudi kwa mke wangu. Lakini hamna, ananiletea dharau mimi, kitendo kinachonikera sana, sipendi.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Maisha unayoishi wewe na mume wako mimi najua, mimi ndo kiongozi wenu wa mtaani hapa. Najua vizuri maisha yenu. Huyu baba ashakumsoma matusi. Huyu Mwarabu kapanga kama ngazi. Kati mwa mpira vile alivyowapanga huyu baba. Kwa maana hiyo naongea hivyo nina maana yangu. Unataka uondoke wala watoto waje mama wa kambo watese?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Uhitaji hilo. Haya, mama yako ashakumsoma tu sasa anakaa kibanda cha nani? Mbavu za mbwa. Mbwa akikojoa nyumba udongo na mungunyuka. Sukari anategemea kwa huyu baba. Hiyo hela ya sukari wote utatoa wapi?
Sina pa kutoa.
Baba, cha kwangu kipo hapo. Kwa hiyo nazungumza hivyo nikiwa nina maana. Nabeba dhamana ya serikali sasa kuongelea swala lenu nyinyi. Inapaswa wewe na mume wako mkae ndani, muongee, mzungumze, watoto wenu wafike, malengo yenu yafike mbali, watoto wasome, baadaye waje kuwa madiwani, wengine waje kuwa marais, wengine waje kuwa wabunge, wengine nipate na mimi mwenyekiti kuja kunishika baadaye katika nimetoka mimi nimekufa, mwenyekiti nasema ehe, nimemwacha kijana wa fulani mwenyekiti. Ifikie huko, lakini mkitengana na watoto wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu sana, itakiwi kufika huko. Wewe mume wako mpendi?
Nampenda.
Sasa kama unampenda nenda kachukua mizigo yako ndani, anakusubiri mnaenda nyumbani, mtaongea vizuri huko, sawa?
Ila mwenyekiti umkalisho, umkanye heshima tu heshima.
Mke wangu lakini mke wangu na yeye.
Namna gani bwana unakuwa mwanamke mpaka anakasirika, eh? Hutakiwi kuwa hivyo mtoto wa kiume. Sikutetei kwa sababu wewe ni mwanaume, lakini oya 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 oya. Ligecha kwangu, ligecha. Oya. Fanya hivyo sasa. Mimi ndo nimelimaliza. Mambo sio mengi, fanya hivyo. Na ni mpumbavu, ni mjinga sana. Sitaki kusikia tena mambo kama yanajitokeza pale. Sitaki kusikia tena mambo kama yanajitokeza. Sijui umenielewa?
Sawa.
Haya mambo kiserikali nitakuja nikufunge nisisikie nalalamika tena huko ndani mwanamke, sawa? Sitaki kumuona huyu mwanamke akiteseka huyu mwanamke humu ndani. Sijui umeelewa? Asije tena kwa kesi kama hiyo, sawa? Akija hapa ni umenikalisha hapa au umejinunisha? Mimi nina majukumu yangu ya kiserikali kibao, nasubiriwa huko nikasimamie barabara. Wakandarasi washafika wananisubiria mimi tu, mimi niko hapa na kuangalia wewe. Haya, niambia haraka haraka na jambo gani niondoke bwana? Mambo gani bwana?
Hivyo mwanaume, naomba nikuulize kitu kimoja kwanza. Mimi ni rafiki yako, ni mke wako, jirani yako ama mpita njia?
Kwani wewe unaonaje?
Inabidi nikuulize kwa sababu huna muda na mimi. Hujulikani leo una hela, hujulikani huna hela, hujulikani huna mume wangu, hujulikani leo uko nyumbani, hujulikani hauko nyumbani. Unafanya kile unachojisikia, haunipi nafasi kama mke wako, haunisikilizi. Yani labda ni maisha gani nikuulize?
Hivyo wanawake wana nini? Yaani sijawahi kukaa kikao nikaongea na wewe usiulizie masuala ya pesa. Wewe kila kitu ni pesa tu, kila kitu ni pesa tu, kila kitu ni pesa tu. Umekuja kuniuzia?
Yaani mume wangu unasubutu kuniambia mimi nakuja kukuuzia wewe?
Wewe unaulizaje hela muda wote?
Kwa mimi sina haki ya kufahamu kuhusu mume wangu.
Uongelee vitu vingine vyovyote vile vya maisha. Wewe kila kitu unanichanganya ukinitajia masuala ya pesa, mimi niko sina hela, unajua unanichanganya, afu wewe unakingangania hicho chochote pesa. Kingine ongelei ni pesa tu. Eh? Hebu niambie, unachokitaka wewe haswa haswa kwangu mimi ni nini? Auli?
Haijalishi sijapata chakula mimi hapa.
Wewe unataka nini kwani? Nikuulize kwanza, wewe unataka kuniharibia siku asubuhi asubuhi. Jana tu nimekupa 1200 wewe huyo.
1200 kweli? Unazungumzia kuhusiana na 1200? Inanisaidia nini mimi?
Ndogo. Ndogo.
Hiyo si chai ya asubuhi tena na haitoshi.
1200 unaiona ndogo? Usimwone baba ananengeneka juani, anachafuka jua kali, jasho linamtoka, kalibeba nani roba la makopo limejaa kumshinda hata lika lake, akienda kupima anapata 800 yule. Wewe 1200 unaiona ndogo? Eh? Unakula vizuri 1200 tembele hapo unapata na vidimu vyako, ukipata na ugali wako robo unakula asubuhi, mchana na usiku. Wewe namna gani mwanamke wa wapi wewe unakuwa huna nidhamu kwa mume wako? Eh?
Unataka nini haswa haswa wewe? Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Kwanza unapozungumza na mimi, ujue kabisa unazungumza na chombo cha dola. Serikali imelala hapo. Yaani mambo ya serikali ni mimi imelala serikali, mimi naizungumza, naongea kwa niaba ya jeshi la polisi. Naongea nikiwa kama serikali mwenyewe, serikali mkuu.
Vizuri. Ungekuwa ni chombo cha dola, unajua nini unachokifanya, ungeanza kwanza kuirekebisha familia yako ikae sawa, sio kumnyanyasa mke wako. Unajitia wewe ndio wa kwanza kurekebisha familia za watu wengine wakati kwako umebomoa. Ni mwanaume gani wewe?
Wewe unataka nifanye vitu vingapi mimi? Eh? Serikali inanitegemea mimi nikasimamie barabara. Haya, naanza kuhesabu mchanga wa kwanza kwa mfano Kinondoni mpaka Pambichi, nihesabu michanga yote mimi. Ukipungua hata mchanga kidogo, hata robo mchanga ukipungua, mimi nakuja kutumbuliwa, naonekana mimi nimehujumu nchi. Haya, nikitoka hapa nisimamie madaraja, sijakaa vizuri, sijui mtaani kwetu malalamiko yote ya kiserikali yananifikia mimi, ndo nafikisha kwa wakubwa. Nikienda sijui masuala ya Lugalo nikaangalia wanajeshi wafanya mazoezi, wamepiga kwa hata hawajapiga. Kituoni leo wamekamata watu wangapi? Nimeenda Muhimbili niangalia nihesabu wagonjwa wameingia wangapi? Mwananyamala hospitali wagonjwa wako ngapi? Watu wamekuja pamoja.
Jojo.
Mimi nifanye vitu ngapi kama serikali eh? Uwe na huruma hata kidogo kwa mume wako bwana. Namna gani wewe?
Kwa hiyo nakuonea.
Eh, unanionea.
Haya, toka.
Naenda ndio. Mimi nafikiri mimi naondoka vizuri. Mimi naondoka namna gani bwana?
Toka.
Serikali inanitegemea na mambo chungu mbovu. Nikasimamia barabara, eh? Kuna daraja linapita baharini pale, mimi huyo. Yaani umenyeka nyeka kweli yani. Muda wote wewe unaosha kijiko. Naongea na wewe muda wote unaosha kijiko. Yaani amenyeka nyeka mwanamke, sijui nimfananishe na sijui nimfanyishe na bongo bongo, sijui nimfananishe na sijui nani nimfananishe na nini, maskini ya buku. Kila ninapomweka akai. Wewe muda wote unaosha kijiko. Wewe si naongea na wewe mimi? Kwa muda wote umeamua kuosha kijiko. Sidharau hizi.
Nimechoka makelele yako najua eh.
Eh?
Na kuheshimu Jojo. Sitaki makelele.
Napiga makelele leo. Kwa mimi kukwambia wewe uoshe vyombo muda wote ndani huko umekaa unaosha kijiko, alafu nakwambia unaniambia hutaki makelele. Mimi unaniambia hutaki makelele.
Hivi unajua kama nimekuchoka?
Na ulichofundwa nyumbani kwenu hicho. Makungu zako amekaa mkoleni huko akasema tunamfunda mwali. Sasa nikatoa hela mkaniomba siku ile niwachangie masuala ya kumlipa mwali, nikatoa shilingi 70,000 yangu mkampa mwali, masuala ya shughuli yote ndio mwali wako kufunda hicho, je kuniambia mimi umenichoka, si ndio? Yaani muda wote mimi nakaa ndani njena niuma. Nimekwambia mke wangu nioshe basi hata vyombo, nipikie kwa ugali nile, lakini muda wote unaosha kijiko. Kwa hiyo wewe unaosha kijiko.
Sio wewe unikatalia chakula changu.
Nimekwambia na ndani nilikuwa nasubiria maputo au vichwa vya kuku. Si nilikuwa ndani nakusubiria wewe huko. Nilikuwa nasubiria nini? Vichwa vya kuku au maputo?
Wewe umekataa chakula changu wewe.
Nimekwambiaje kupika mboga hujui? Mboga yako ukipika kama ni mboga ya majani inatafunika. Ukipika nyama mpaka naitema meno yangu mabovu mimi. Ukipika chumvi kibao, nashindwa kula chakula chako. Nisongeka ugali kangu kidogo nikanunue dagaa zangu mchele pale na kachumbari nile mchana na mimi nishibe, lakini wewe hutaki kunielewa. Muda wote unaosha kijiko, mimi nile nini? Nile nini? Nile nini? Au unaona la mimi ninavyokaa ndani unakaa nje unaosha kijiko. Basi ungenipa hata matumaini ungeosha hata kibakuli nikasema bwana gani nitakuja kuweka humu. Wewe ndio kwanza unaosha kijiko. Mimi nile nini sasa hivi muda umeenda? Au ni basi kwa taarifa yako hujanikomoa. Yaani hujanikomoa kabisa, naenda kula juu kwa juu. Osha kijiko chako. Sawa?
Asante. Na ndio maana nikaacha kukupikia, nikaja kuosha zangu vyombo kwa sababu mimi sijui kupika na kuacha uende huko sehemu ambao wanajua kupika.
Soko.
Alafu kwanza Jojo, mimi ni mke wako.
Ehe. Ehe.
Unapaswa kuongea na mimi kwa utaratibu. Mimi hujaniokota. Umenioa. Mimi ni mke wa halali.
Ah, wewe ni mke wa halali.
Unaniparukia tu nje.
Kumbe nilikuwa sijui kama wewe ni mke wa halali. Sasa huyo halali wako nikirudi huku utakuja kuniambia huyo halali anakaa wapi? Na huyo halali umejua unajuana naye vipi? Mimi ni Jojo huyo halali. Kwa hiyo kama wewe ni mke wa halali utakuja kuniambia vizuri. Na mimi mpaka muda mwingine nachanganyikiwa, najiuliza hivi nimekuokota wapi wewe? Si nimepita dampo nikakuta dampo umetupwa. Si wale sadaka la wewe mwenye kupata apate, si nilikupata hapo? Si nilikupata kwenye bus stage ya Kingi basi ulikuwa mhudumu, yaani hata sielewi hata nilikupata wapi. Muda mwingine mpaka najilaumu kwa nini nimekupata. Hizi nazo zikizidi hizi tatizo. Ukikosa pa kupunguzia ndo nikapapata kwako. Sasa hivi najutia kwa nini nilikuwa na wewe. Yaani huyu mwanamke sijui ni mto wapi huyu maskini ya Mungu. Mwangalie kwa mbaya kwanza. Miguu kaka indegeletile kwale.
Nimeshakuwa mhudumu wa baa. Mke wako unamuita mhudumu wa baa.
Nashangaa hivi nimekupata wapi?
Hata hofu hauna.
Usinikunjie sura mie hapa.
Hata kuhisi tu unakosea huoni.
Kwa hiyo natakaje?
Leo nimekuwa mhudumu wa baa.
Hasa na kwa taarifa yako nikwambie hujanikomoa. Hela ninayo. Naweza nikaenda mbele nikachukua kiepe pale, kiepe hai. Nikizungumza kiepe mshikaki. Huko zile kiepe kuku. Maisha yanakwenda, hujanikomoa.
Kwa sababu ya mwanamke mwingine nimekuwa mhudumu wa baa.
Sawa tu.
Nenda Jojo.
Naenda kwenda naenda kwa fikiri siende, mimi naenda, lakini sio kwa kuosha kijiko. Mambo gani tunanyanyasana haya? Mimi njaa niuma muda wote unaosha kijiko. Naenda kula juu kwa juu ninapojua mimi bwana. Maana mna gani wewe? Uko kapo vulabia bwana. Ueleweki, yani muda wote unapanda juu, muda mwingine unashuka. Yaani unarudia tena kuosha kijiko. Unarudia kuosha kijiko. Mimi nakukataza kuosha kijiko alafu unaosha kijiko. Kwa unaosha kijiko chako eh? Endelea kuosha kijiko chako. Wewe si unaosha kijiko? Osha. Vitu vya kuosha masaa mawili nusu saa nzima unaosha sekunde 3 tu, ila vyombo vya dakika 2 unaosha masaa mawili. Osha sasa. Kile osha hivyo dakika 3 ile osha kijiko chako. Wewe si unaosha kijiko? Osha. Huyu kako hivi kako vulabia kweli. Hata ueleweki mwanamke gani wewe? Kwa heri. Nimesema ondoka. Twende huku.
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Mimi wapi?
Sitaki. Sitaki. Sitaki, ondoka.
Yaani kisa chips tu kwani unanifukuza mimi? Ni wewe ni mwanaume wa aina gani?
Unakulaje chips zangu? Wala twende. Ondoka. Twende. Ondoka. Sitaki kukuona. Twende, ondoka bwana, bwana ondoka bwana. Ondoka. Tusichukuliane poa kabisa, ondoka bwana. Tusichukuliane poa, ondoka bwana. Sitaki kukuona meno yangu. Hizi dharau, dharau. Mimi sitaki dharau. Dharau mimi sizipendi ujue. Dharau zisivuke mipaka. Dharau zisivuke mipaka, mimi sipendi ujue. Alafu katika watu wakorofi mimi ni mkorofi. Serikali yote inaangalia mimi, mtaa ni wa kwangu. Unichanganye nini mtaa wangu? Eh? Eh? Wewe mwanamke namna gani wewe? Eh? Usinichukulie hivyo, usinichukulie hivyo. Mimi ni mkorofi sana mimi. Tena kwa taarifa yako, usilingie kimo. Usilingie kimo. Usilingie kimo.
Najua.
Tusidharauliane kisa kimo. Tusidharauliane kwa sababu mimi mwenyewe nayaweza vile viondoka. Usilingie kimo, usilingie kimo hata kidogo, dharau zisivuke mipaka. Tuko sawa hapa. Hapa tuko sawa hapa. Mimi nakwambia ni kitu kimoja, uamuzi wangu wewe nimekaa nimefikiria, mimi na education yangu ni kitu kimoja, wewe uondoke. Ondoka.
Sawa, nitaondoka. Najua kinachokupa jeuri sasa hivi. Najua kinachokufanya unanidharau mimi. Sio mtu mwingine, ni Rozi.
Rozi? Wa Titanic au? Sasa ni hivi, awe Rozi, awe Meli, awe nani, wewe unaondoka, ulichonionyesha mimi ni dharau. Hizo dharau, haiwezekani mimi ninunue kiepe changu, nitoe 2500 mfukoni nanunua kiepe changu, narudi naweka ndani na petroli siku hizi nalala, ona amka unakula chips zote. Unaniachia mimi kabichi, nile kabichi mimi panya, nile kabichi mimi sungura. Umenichukuliaje wewe? Chips yangu umeila yote, alafu nimeona pale kwenye tomato umekomeleza na kidole hivi, uko na lamba, ukachukua ile nani, ukwaju ukwaju na chumvi kwa umelamba umemaliza kila kitu, unaniachia mimi kabichi mimi. Unanichukuliaje wewe? Eh? Mpuzi, niondoka bwana.
Hamna shida, naenda. Lakini kumbuka mimi ndo mke wako, tena mke halali wa ndoa. Ila naenda.
Ondoka. Poa tu.
Utanikumbuka.
Nikukumbuke wewe nani wewe nani wewe? Wamekufa marais wa bunge na madiwani huko tumewazika. Michael Jackson kama itoshi kilikuu kafa. Nimehudhuria msiba wake, hatujamkumbuka, nikukumbuke wewe nani? Nenda bwana. Eh? Juzi tule panya nimemaji mpaka nimemwekea dawa kala nani? Miogo yangu mpaka nimemwekea dawa kala pole panya, unakula wewe chips yangu unategemea nifanye nini? Eh? Ondoka bwana.
Naenda. Lakini ukumbuke mimi ndo mke wako wa halali wa ndoa.
Naandika talaka za ukoo wenu mzima. Imfikie mjomba wako, shangazi yako, dada yako, yani familia yako yote mpaka mtoto utakayemzaa ipate talaka yangu kwamba sikutaki tena. Labda mikopo igairishwe, ila serikali imeruhusu mikopo, sasa hivi tunakopa kwa raha zetu. Na kwa taarifa yako sasa naandika talaka ya ukoo wenu wote, imfikie shangazi yako, mjomba wako na wote wanaoniangalia ziwafikie talaka hizo. Ni hivyo. Tusisumbuane bwana. Namna gani bwana? Lemba lile jeusi kabiti shomvi. Huyu vipi huyu? Unanichanganya, unaniconfuse common sense. Namna gani huko? Hii kwa Mungu.
Mwenzako nimefurahi.
Kweli.
Yaani umenichanganya akili yako mwenzako hapa nimevurugika kabisa. Na kukuonesha jinsi gani nakupenda na nimeavyuka kwako. Umeona hii nguzo? Hii nishakuonga yako. Hata tukiachana ondoka nayo.
Kweli nitaiweza.
Hiyo inatoka hiyo. Na kama itoshi uwezidi kunichanganya. Yaani nipe mchanganyo, zidisha mautabu, mautundu yote tunakuja kwenye kibaraza. Tukitoka kibaraza, dirisha, mlango, mwisho siku nyumba yote yako.
We.
Jamani, basi akicheka, yaani ukicheka tu unanichanganya.
Ah, wewe na umezidi.
Nakwambia kweli, yaani kwako sijiwezi mwenzako.
Kweli.
Yaani sijiwezi kabisa, unanivuruga.
Sasa sana.
Kweli. Mimi hapa ndo nataka ukae hapa. Yule mwanamke mjinga mjinga mpuuzi mpuuzi nimeshamfukuza sasa hivi anafanya shughuli zake huko. Na sitaki hata, yani nikimuona tu nimwambie kokote ninapokuona mimi nakufunga. Kwa anaponiona mimi napita hivi.
Kwa niwe na amani kabisa.
Yaani kuwa na amani, moyo wako uwe baridi. Hapa ni nyumbani kwako sasa hivi. Sio, umenielewa?
Sawa.
Hapa ni kwako sasa hivi.
Sasa.
Sasa hivi ninachokitaka wenye wivu na wivu wao. Mimi nataka tuende ndani tukacheze mchezo mmoja hivi. Mimi sina TV ndani.
Mchezo gani?
Kwa hiyo unakuwa deki, mimi nakuwa CD. Unanimeza. Unanimeza.
Basi twende, basi twende.
Twende sasa.
Sasa.
Twende. Twende ukanichanganyie sawa?
Sasa.
Ah, jamani utapita. Hebu nikuangalie utapita hapa.
Nitapita.
Hebu nikuone. Halo. Ajipe mwenyewe. Naenda kuzama mie. Unanitekenya. Usitekenye bwana.
Baby.
Mwenzako najisikia la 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 la.
Kweli. Niambie.
Yaani najisikia la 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 la.
Sana. Kweli.
Yaani hapa na mwenzako nakaa nawaza ni kuonge nini rasilimali ya taifa. Nataka ni hujumu uchumi. Sasa sijui nikupe kituo cha mwendokasi, sijui nikupe daraja la flyover lile la Ubungo, sijui nikupe kituo nani pale nani Kigamboni pale kwenye pantoni wewe unachukua hela wewe, sijui nikupe barabara kutoka nani pale Mkwajuni mpaka Coco Beach, sijui nikuonge nini we mtoto.
Na baba Mwenge.
Yote inakuwa yako. Yaani umefanikiwa kuiteka serikali.
Kweli?
Serikali hapo inakusikiliza wewe. Na mkopo wote tutakao ukopa sasa hivi katika nchi, nusu ya mkopo wako.
Kweli baby.
Jamaa, unanichanganya bwana, usifanye hivyo bwana, unanichanganya.
Baby, tunakula nini mchana? Tunakula nini mchana?
Mchana. Mimi nikiwa na wewe mimi nashiba. Yaani kwa hiyo kama vyakula vya kidunia, mimi chakula cha kiroho nimeshiba tayari. Vyakula vya kidunia au makande.
Mimi sitaki makande.
Makande kusorogwa hiyo.
Makande na nini? Makande na nini?
Na vilivyomo.
Nini?
Si vilivyomo? Wewe unakosa.
Mchumba, niambie goma langu. Penzi langu hilo.
Hivi mzima wewe zinachaji kichwani kwako? Wewe mzima kichwani kwako zinachaji kweli? Unatumia education kichwani huku? Unatumia communication? Communication inafanya kazi vizuri kichwani kwako? Dictionary je, inafanya vizuri ubongo katikati karibu na utosi huku? Unafanya vizuri kweli? Mimi mchumba. Afu dharau ndogo ndogo huwa sizipendi kabisa katika maisha yangu. Alafu na hii serikali nayo imezidi. Ingefanya mpango basi tungekuwa kama Mad Max, kila mtu wa serikali angekuwa na nembo yake usoni, ajulikana kabisa huyo wa serikali sasa. Nitakuja kumfunga mtu kizembe zembe, nimfunge tu aende jela. Haya, nikakupa kesi ya madawa kulevya. Nikasema nisikupe madawa kulevya, nikakupa kesi ya bangi. Haya, nimekupa kesi ya mauaji. Tusitafuteni sababu bwana, nitakupoteza kabisa katika uso wa dunia mimi. Namna gani huyu? Puzi. Toka hapa. Mwangalie nywele zake kama nungu nungu. Kwenda huko. Fisi maji. Bo.
Navutiwa sana na ugeni kama wako. Unajua nyinyi watu ni wa muhimu sana katika serikali, kwenye serikali tukakaa tukashauriana, yani mkija na mapanga mnaonyesha kabisa nguvu kazi. Unataka kazi ya usungusungu? Yaani unajua muda mrefu nikikutazama moyo wayoyoma kipenzi changu lo na hilo panga. Kwa hiyo serikali inapenda nguvu kazi ya taifa. Na nikizungumzia nguvu kazi ya taifa, ni rasilimali ya taifa. Sasa kwa ninavyokuangalia wewe, tukakuchukua tukakupeleka Dazu pale kwenye mabadabada ya Simba Simba yale, yani tunaingiza hela, serikali inapata hela sasa. Na mbali na hicho, kwa hilo panga lako kuja nayo nikikuangalia unataka kazi ya nani leo? Yaani leo wewe unataka kazi ya ulinzi shirikishi na hapa umeipata. Kwa hiyo yani, na kama kuna masuala mengine ya kusaidia, mimi nasaidia sana watu. Ila ili panga ili kali. Panga kali sana.
Oya wewe. Wewe unajifanya unajua sana kusaidia watu, si ndio?
Kwenye swala la kusaidia watu sasa nikija katika wazifa wangu sasa wa serikali. Maanake mimi naweza kutoa jambo hapo nikamfikishia Mama Samia moja kwa moja. Nasaidia watu kama umeibiwa huko, unataka kiwanja sijui kuandikishana, sijui masuala yote, kiwanja kimepimwa serikali kijapimwa, mimi makashabalasha yote ndani ninayo. Nitakusaidia mimi. Nasaidia sana watu wewe.
Oya. Speed unaongea sana, unaongea sana. Nini unaongea ongea sana?
Sana. Yaani mpaka nikateuliwa na serikali kwamba wewe unakaa hapa utakuwa unatekeleza masuala yoyote ambayo yaani shida changamoto yote ya Tanzania, kama kuna mtu kakudhulumu niambie mimi. Mimi yani ndio serikali. Nikitoka mimi moja kwa moja kwa Mama Samia.
Sasa mimi na shida yangu. Nataka unisaidie.
Wewe ongea, yani kuwa muwazi, yani kikubwa ni uwazi tu. Haikuwa hata haja ya kuja hapa na panga. Kama una shida yoyote mimi niko tayari, niko lazi na kusaidia muda wowote ule. Hapa ni kwako.
Mimi nakutaka wewe. Nakutaka.
Yaani kwenye kunitaka hapo ndo ambapo mimi sijaelewa vizuri una maana gani?
Nakutaka we wangu, unapika ndani, unafua kila kitu mimi unanifanyia mimi mtoto mzuri.
Umeona mguu wa bia wapo, si umeona?
Nyama nyama mimi.
Anajionaga.
Unajiona
Alafu nimepasuka pasuka hivi Da, leo.
eh? Taka.
Kwa hiyo mimi nikufulie.
Nisikilize, unaunitizame. Mke wako anaondoka, unabaki wewe. Mimi nakuja hapa kuishi na wewe.
Ndio nakuwa nakufulia.
Unanifulia, unanipikia kila kitu.
Leo.
Sawa?
Sawa.
Mbona wewe mzuri tu?
Da. Sasa lakini hapo unajua hapo kwenye kunitaka hapo mimi nikija kuangalia hapo sana sana unajua mimi toka niko shuleni baba ananiambia bwana uchelewa chelewa hivyo vitu. Alafu kiangalia hapo ndani mimi nakaa na mwanamke nakaa naye hapo karibu miezi mitatu. Niko naye hapa hapa ndani naishi naye sasa mimi kuishi naye kwa kama kipengele fulani yani kama ungeniacha tu ningebaki na mtu wangu mimi nampenda huyu.
Unasikia? Sasa unasemaje?
Mimi sawa.
Ndio.
Sawa, haina shida, mimi nitafanya kila kitu.
Mimi naenda, narudi.
Mwangu kama hutaki hivi, yani basi nakubali basi hilo panga tu.
Oya wewe.
Mimi nakubali panga wewe na.
Mimi naenda, narudi.
Yaani unaona mimi hapa.
Na mimi hapa hapa na nakupeleka wapi?
Bwana
Take usitake utanitaka.
Ba mtu linaenda kazini hilo. Hizi dharau hizi. Mimi siwezi kukubali. Yaani kila si rahisi tu kwa nini unakaa mimi vipi mimi nina goma langu tinya tinya ndani ngingili ngingili ngaa. We nani bwana? Mimi sikuogopi wa nini kavipi safi. Alafu mimi unajua unaongea nitamfunga mimi huyu. Hivi huyu kijana huyu mzee huyu katoka mbuga gani huyu? Bwana nichanganya simuelewi. Sije kuona mtu wa design kama hii. Sasa cheki matatu yale si baharia huyu. Hicho hakiwezekani bwana, mimi na mtu wangu bwana. Mimi mwanaume bwana nichukuliaje hivyo? Sio yani sio kinyonge. Na usije tena hapa. Namna gani? Asija kanisikia hapa shughuli nyingine.
Basi.
Upite unaenda wapi?
Hapa si njiani lakini.
Oya wewe manzi, sikiliza. Mimi nimekutafuta chocho zote sijakuumia. Alafu leo yaani kama Mungu kanikutanisha wewe mimi na wewe hapa. Kuwa mpole wakati mimi naongea, umesikia?
Kwani nimekosea nini lakini?
Hujui? Hujui?
Ndio.
Ngoja nikuulize swali. Hivi kumchukua mwanamume wa mtu vizuri?
Hapana.
Je, kumchukua demu wa mtu vizuri?
Si vizuri.
Sasa wewe mbona umemchukua manzi wangu mimi?
Oya, yule mwenyekiti wenu wa kuitwa Jojo yule. Mimi ile goma langu, umenielewa eh? Sasa nisikilize, kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Kama kuna kila kitu chako kwa Jojo, katoe mule ndani.
Lakini Jojo mimi ni mtu wangu.
Nimeshakwambia mimi Jojo goma langu, unielewi? Nitakuzingua dogo, nitakuchanisha chanisha vipande vipande, umeelewa?
Sasa nitamwachia kati ndo
Ah. Pita hivi. Sasa ole wako nikukute na Jojo kwake. Nitakuzingua, pita haraka. Pita.
Amani ananipiga piga mipanga, ananiambia niachane na wewe.
Ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua usione kobe kainama ujue anatunga sheria. Nimeinamisha vichwa vyangu vyote viwili hapa. Mawazo yangu yote nimeweka hapa na kunafikiria hilo jambo nifanyeje. Kwa sababu gani huyo bibi sijui ni mdada, sijui niseme ni mbabu, amekuja hapa.
Amekuja hapa?
Na nakwambia kiliumana kweli hapa. Ni kama unavyonijua mimi ni mkorofi, kiliumana hapa kikawaka. Amefika hapa, oh, siku anapiga, oh, sijui mimi nikikuangalia, unajua ni mwanaume mzuri, sijui ni handsome boy. Sio muda nimemfukuza kama mbwa hapa. Yale mawe yote yalikuwa hapa. Umeona yako kule? Yote yale nimerusha. Ameondoka, nikamwambia sitaki uingilie masuala ya familia kwa sababu kanifuata hadi mimi. Sasa mimi sitaki masiala katika mapenzi yangu, sitaki masiala kwako wewe mpenzi wangu, sitaki mtu aingilie jambo lolote kuhusu wewe. Sasa akijichanganya kuja tena hapa. Hey. Wewe kwa mpenzi wangu furahi jamba kwa raha zako, kula nifanya shughuli zako haja kubwa na ndogo zikubana, wewe jiachie.
Eti sasa
Akija tena hapa nitakachokifanya mimi moja kwa moja namfunga.
mambo si ndo hayo.
Na swala la kuku kapanda baskeli bata kavaa na izoni.
Yaani yule simuogopi tena hata nikikutana naye.
Kuku kapa, wewe unasema kweli hayo? Kuku kapanda baskeli bata izoni.
Malizia, mbona umenyamaza?
Uzuri wako unanipa Mr.
Nini?
Oya wewe demu.
Nice CD yake mpya imetoka.
Wewe demu. Wewe demu wewe.
Sio naulizwa, sio kaniuliza mimi, wewe vipi?
Oya wewe demu, geuka huku niangalie.
Geuka bwana, ukiambiwa geuka na geuka. Niache bwana, niache bwana. Alafu waelewi huyu.
Nilikwambiaje wewe?
Wewe uliambiwaje? Uliambiwaje?
Nilikwambiaje?
Sasa wewe usinitetee.
Oya, rudi hapa.
Rudi pale, rudi pale.
Rudi hapa kwenye. Nilikwambia nini?
Niondoke.
Sasa hapa unafanya nini?
Jibu haraka haraka, jibu haraka haraka, ukiruhusu kitu
Oya, nakuuliza. Kuna nini ndani cha kwako?
Begi.
Nenda kachukue begi lako uondoke, ondoka.
Changamka, changamka, changamka.
Oya na wewe sikiliza.
Huyo
Wewe nilikwambiaje kuhusu Sholi?
nimwambia huyu.
Mimi si nikwambia huyu demu aondoke hapa.
Ba mtu.
Unajaribia unajua.
Nikwambia kitu ba mtu. Unajua ba mtu mimi nimemwambia muda mrefu ba mtu. Nikamwambia mimi sasa hivi namilikiwa, mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
Staili gani nakuteni mmekaa hapa wewe na yeye? Oya wewe jiangalie unajua. Nitakupunguza kiungo kimoja baada ya kingine, jiangalie.
Anielewi. Alafu alikuwa anakuponda sana, mimi simuogopi, sio maneno kibaka atoa huyo.
Sasa tunataka ondoke alafu na yeye unaingia ndani. Oya wewe, fanya haraka ndani huko.
Mimi
Wewe tulia hapo kama moja.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia baba.
Oya wewe.
Ba mtu.
Mbona unapiga piga kelele hapa?
Basi ba mtu. Basi ba mtu, unajua kazi na dawa.
Kazi na dawa nini? Osha vyombo kimya kimya, unapiga piga kelele unanirushia steam zangu. Wewe vipi?
Sasa nimekuelewa ba mtu. Langu jicho, langu jicho, langu jicho. Sinyanyui mkono wangu pala papa papa pala papa papa pala papa nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana.
Eti kwani ukinyamaza kimya na kuosha hivyo vyombo bila kupiga kelele unajisikiaje?
Hii kazi kumbe ngumu, mimi nilikuwa naidharau, kumbe hamna kitu chepesi kazi.
Kazi ngumu eh?
We demu tu, we mchumba, lazima uoshe vyombo, kazi iwe laini kwako. We vipi?
Sawa, mimi
Osha vyombo fasta ama uende ndani ukatandike kitanda. Mbona unaniletea michongo yako wewe?
na kitanda ngatandike.
Oya wewe.
Na kitanda ngatandike mimi.
Katandike kitanda na ukapike na ugali, usiniletee michongo yako. Chombo kimoja unaosha masaa 5, 6. Je, hilo sufuria la masisi utasugua muda gani?
Basi ba tunamaliza stendi.
Alafu unavyoimba imba mimi unarushia simu, nimekwambia muda tu, mbona uelewi wewe demu vipi?
Mwaka huu mbona wangu sawa, mme wangu.
Sasa hiyo bakuli muda wote osha haraka haraka bwana umalize.
Sawa sawa.
Basi osha fasta.
Ya sawa.
Chungulia.
Namaliza hii.
Fanya fasta. Kelele hapa.
Kwanza napenda kumshukuru sana Dada Modesta, umenisaidia sana. Yaani hata sikutegemea kama mume wangu angebadilika kwa kiasi hiki. Yaani amekuwa mdogo kama mpole. Nimefurahi sana kwa kweli.
Usijali mdogo wangu. Mimi ni binadamu, tumeumbwa kusaidiana. Leo wewe, kesho mimi. Na mimi kesho utapatikana mtu wa kuweza kunisaidia.
Na ngoja mke wangu nikuulize kitu. Maana hapa sielewi vizuri. Kwa nini Dada Modesta unafahamiana naye?
Dada Modesta ile siku ambayo ulinifukuza mume wangu kule Miembeni kule, nikakutana naye nikamuelezea hali yangu yote iliyonikuta huko. Mungu wangu, naondoka kwangu ila hali bado naipenda ndoa yangu mimi. Mungu muondoe huyo ibilisi aliyoingia katika ndoa yangu. Naumia sana.
Vipi mdogo wangu? Mbona unalia? Umefiwa? Umepigwa? Sasa kitu gani kinakuliza?
Nimegombana na mume wangu. Amenifukuza. Ananifukuza kwa ajili ya mwanamke mwingine. Ananiona kama mimi takataka yani. Ameninyanyasa kwa muda mrefu, navumilia tu. Ameona siondoki, kaamua kunifukuza mwenyewe yani.
Amekupa talaka?
Hapana, na mwanamke tu mwingine amenifukuza tu.
Anaitwa nani huyo mume?
Jojo.
Jojo? Huyu mwenyekiti? Huyu mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Tena mwenyekiti wake ndo anatumia kama vile chachu ya kunitesa mimi.
Sikiliza mdogo wangu. Nyamaza kulia. Futa machozi. Mimi naahidi kukusaidia. Nitamnyoosha. Atakaa sawa. Kwanza nikuulize, unampenda mumeo? Unampenda kidhati?
Ndio.
Kweli? So mimi naenda kurekebisha alafu unarudi pale wewe ndio unakuwa manjegeka.
Mimi nampenda kweli mume wangu, naipenda ndoa yangu.
Basi nyamaza, usilie. Mimi nitaiweka sawa ndoa yako. Mwenyekiti mimi namuweza.
Na kuhakikishia lazima utarudi kwenye ndoa yako, labda sio mimi. Na kama ikishindikana, sijaweza, nivizie, ukishika jiwe ukilikuta nipige jiwe la kisogo nikupoteza maisha hapo hapo. La sivyo kama una uwezo nirukie nikabe niue. Lakini nakuahidi lazima utarudi kwenye ndoa yako, labda sio mimi.
Kumbe. Sawa, ndio.
Nimekutana naye akanisaidia na akaniahidi kuwa atakubadilisha.
Oya. Mwanamke ni pambo la nyumba na sio mateso ndani ya nyumba. Umeona mateso nilikuwa nakupa mimi?
Yafai.
Yale yanapendeza kwa binadamu.
Yanaumiza.
Sasa haipendezi mateso yale kumfanyia mtoto wako, mwanamke wako wa kike. Umeelewa sijui? Kuanzia leo nyumba yenu iwe na amani. Mimi nakusaidia leo na kesho na kesho kutwa nitakuja siku yoyote hapa. Nataka nikute mtoto kakaa hapo, au sio? Sio kunyanyasana na wala sio kutesana. Mateso uliyopitia wewe na yeye nimempitisha mule mule kayaona. So siku nakuja hapa na unaniambia oh sijui nini nini, bwana utanielewa vibaya. Ujirekebishe, ujirekebishe. Nataka kama nimekwambia, nataka siku nikitia mguu hapa nikute mna mtoto, ndoa yenu iko na amani. Na najua kuhama mwezi kuhama nyumba yako. Mimi sina la ziada na sisubiri mtu aniambie asante nyingine. Sawa?
Asante. Lele gube gube mila nini tena?
Kwani Mungu alikufanya nini?
Mke wangu vitu vingine sio vya kuzungumzika kabisa, sio vya kukwambia kwa sababu yule ana mateso hajawahi kuyaona. Yaani pale jinsi alivyo yule pale yule, hata zile nywele zake zile, sometimes hasira zake akiwa na hasira anafanya kama steel wire, zile sufuria na sufuria inang'aa. Zile nywele sije kulala hivi zimenyoka hivi. Na hapo anavyoniona mke wangu hapa, hii nyumba si yangu hii. Nguo zangu hizi, nguo zangu nilikuwa natoroka. Mimi nilikuwa natoroka nyumba yangu mwenyewe yani. Nilikuwa naondoka juu kwa juu, tu bahati nzuri mmetokea, mmekuja kuokoa jahazi. Ila mke wangu mwanzo mimi nimejifunza sirudi tena, nisamehe.
Basi nimekusamehe.
Umesamehe. Naambiwa mtoto akiunyea usiukate, hata mkubwa nao ndio yale yale, kwa sababu mtoto katokea huko huko. Ikiunyea utaukata mke wangu? Haukati. Nakupenda mke wangu. Nadhani sasa mmesikia kilichonitokea mimi. Haya, wewe uko tayari kumpoteza mke wako?
Hapana kwa kweli hapa.
Uko tayari kumpoteza mke wako?
Hapana bwana mwenyekiti, mimi mke wangu ndo anisamehe kusema kweli, kama ndo hivyo hapana.
Na katika maisha nakupa siri ambayo huijui. Mke wako hata vile vitu ambavyo hajawahi kukupa, ukimwomba anaweza akakugea. Ni kuweka tu msisitizo wako na kuomba kile kitu ambacho toka moyo hujawahi kukipata. Mwambie mke wangu naomba, unanyenyekea, unamuomba anakupa huyu. Ana shida huyu mbona? Ni uombaji wako tu. Vile vitu vya asili anakupa, ana shida. Lakini wanaume wengi kitu ambacho tukiwezi katika familia na kinatuharibia kila siku ndoa zetu ni kuomba thamani, hatuwezi. Wakati ni neno dogo tu, nisamee. Inapaswa uombe samahani kwa mke wako ukimkosea. Halikadhalika na wewe mwanamke, mume wako unapomkosea usisite kumwomba samahani au nyonyoki sehemu wewe. Haya, muombe samahani mke wako.
Mke wangu, narudi upande wako, naomba unisamehe, alopita si ndwele. Acha tugange na ukuja, maana kweli nimekosea. Ila sipendi kuzungumza alopita kwa sababu tutaibua mengine, ila kikubwa tunaomba nisamehe mke wangu.
Kwa heshima na taazima inarudi kwangu mimi. Umemsikiza vizuri mume wako alichokizungumza jioni ya leo, mabibi na mabwana. Ameongea maneno yake ambayo yako ndani ya moyo wake katika mtima. Mwenyezi Mungu anatusamehe unapotubu, unapofanya toba ya kweli. Na wewe ni binadamu, unapaswa umsamehe binadamu mwenzio, hususan akilitambua kosa lake, kwa sababu kutenda kosa sio kosa, kosa kulirudia kosa, japokuwa kosa lolifanya ni kosa kubwa sana. Lakini kama mwanaume kaamua kurudi nyuma kuombe radhi wewe mke wake, inapaswa umsamehe. Sasa wewe umemsamehe mume wako? Hebu jibu haraka sana, usinitupulie macho mimi.
Nimemsamehe.
Umemsamehe?
Lakini naomba isijirudie tena.
Safi, amekusamehe. Wewe bwana, unampenda mke wako?
Hiyo ndio baraka katika familia. Mkisameana, mkipendana, yani hata maisha yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mke mkubwa na mke mdogo wote mmesamehewa, mmemsamehe mume wenu. Maana wewe umeolewa. Dadako sikolewa, tulia. Piga huku na piga na huku. Safi sana. Kwa hiyo familia inatajika iende hivyo, mpendane katika shida na raha, muhakikishe maisha yenu yanakwenda vizuri, mnakuwa vizuri, mnasonga ugali mkubwa. Hata siku mimi nikija mmenialika kama mwenyekiti, mama unachinja kuku sasa. Mume wako anamwekea nani miguu pamoja na kichwa. Mwenyekiti unamwekea kidari kile kipaja anakuja nakula, eh? Na ikiwezekana kesho lifanyike hilo zoezi, eh? Kwa kuifanya ndoa yetu ikae vizuri. Namna gani bwana?
Sikiza, hapo mwenyekiti ngoja. Hapo kwenye miguu na kichwa hapo. Unaona naje yani mimi tukachinja kuku tukalia kichwa na mguu, katiana vidole huko na nani.
Anikatiane na mke wako kidole. Sawa? Sawa, nzuri hiyo.
Mke wako wewe.
Uje nyumbani tukatiane. Kasema mume wako tukatiane. Huyu ananielewa huyu. Hii nzuri, kanielewa huyu. Sawa? Utakuja tutakatiana. Inapaswa umsikize mumeo, sawa?
Sikiliza. So mke wangu mimi, mke wako.
Oh, usharibu. Ah. Basi mimi nataka nione tendo moja ambalo litafanya ndoa yenu iwe nzuri, iwe imara. Hebu inuka mkumbatie mume wako. Kwa romantic kidogo. Na namna gani bwana? Sio msamehe. Mnyanyuka bwana. Namna gani mkumbatie mume. Ah, mke mdogo naye ana wivu naye ananyanyuka. Wewe, yeye mkaa chini bwana. Ai, see bwana, bwana hii. Usikakumbatia mshikaki kama sponchi. Ila safi mmeendana.